Bwana Yesu asifiwe. Shalom ndugu zangu wapendwa katika Kristo. Leo nitaelezea namna gani shetani na malaika zake ambayo ni mapepo yanavyofanya kazi ndani yetu. Ushawahi kujiuliza kwa nini baadhi ya watu wanashindwa kuacha dhambi? Unakuta mtu anamwamini Yesu Kristo lakini hawezi kuacha vitu fulani vya kidunia. Unakuta mtu anakuambia, yani kwa kweli mimi kwenye pombe ndio hapo siwezi. Kwenye bangi jamani, mimi jamani siwezi. Kwenye uasherati jamani, hicho kitu mimi nakipenda sana. Na starehe zingine zote za dunia. Kwa nini? Yesu anaelezea katika kitabu cha Luka 11:23 mpaka 26 ya kwamba pepo mchafu akimtoka mtu hupita mahali pasipo na maji akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Tuishie tu hapo kwanza. Hiyo soma kwenye Luka 11:23 mpaka 26. Anasema pepo mchafu. Kwa nini anasema mchafu? Mtu akiwa na pepo anatenda matendo yasiyompendeza Mungu, matendo machafu, kwa sababu pepo ni zao la shetani, na shetani kazi yake kuharibu, yupo kinyume na Mungu. Ndio maana Bwana Yesu anasema pepo mchafu. Kwa hiyo kumbe hata baadhi ya dhambi fulani tunazozifanya zinazokuwa ngumu, wewe unaweza ukapambana usiku na mchana, kumbe una kifungo fulani, una pepo mchafu ambaye amekukamata. Unaona? Ndio maana unakuta hata Biblia inasema leo Efeso 6:12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hapo Biblia inatukumbusha tena ya kwamba kuna mapepo wabaya, hao ndio kupambana nao, hao ndio wanaopambana, na inasema ya kwamba ni katika ulimwengu wa roho. Kumbuka ya kwamba wewe katika maisha hayo unaoishi unaweza ukajiona hivyo sawa, lakini katika ulimwengu wa roho una vita fulani inayokutawala. Unakuta siku ya Jumapili hujisikii kwenda kanisani. Unakuta una moyo wa kutoa sadaka, una moyo wa kutoa zaka, una moyo wa kusema ukweli, una moyo wa kutulia ndani ya ndoa yako, lakini na unajua ya kwamba hiki ninachokifanya namkosea Mungu. Jiulize kwa nini? Ina maana upo kwenye kifungo, na vifungo hivi Biblia inaitambua. Hebu tuende hapa Matendo ya Mitume 8:23 nasema, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Unaona, Biblia inatambua kumbe kuna kifungo cha uovu. Kifungo hicho ndugu yangu unafungwa. Sikiliza, nao mapepo wabaya nimekuambia ni malaika wa shetani mwenyewe, na kazi ya shetani ni kuharibu. Hawa ndio wanaokuletea hata matatizo. Kuna muda mtu hufanikiwi, hicho ni kifungo. Kuna muda mtu unapata magonjwa, Unajaribu kwenda huku na huku, shetani ni mjanja sana. Huku anakuletea wachawi, huku anakuletea waganga ili ucheze kwa, ili basi ujidanganye, huku ukiwa unategemea wanadamu. Biblia inasema amelaaniwa yule amtegemeaye binadamu, lakini haya yote yanakuwa ni kwa sababu ya kifungo. Ndugu yangu, Biblia iko wazi. Kuna watu wanaumwa. Yesu alikuwa anapambana na watu wengi wenye mapepo, alikuwa anawaponya magonjwa yao. Biblia inakuambia mapepo yakawaachia watu wakapona. Usisahau ya kwamba milango ya mapepo ni kukaa pasipo kumtafuta Mungu kwa bidii, pasipo kufanya maombi, kuruhusu dhambi, ndio milango ya mapepo. Ndugu yangu, tuombeane sisi wa Kristo, tuombeane. Yaani kuna vita kubwa katika ulimwengu wa roho, lakini tumepumbazwa na mambo ya kidunia. Hebu funga macho yako, fikiria kwa kina, itazame dunia, utagundua dunia imejaa uongo na upotofu mkubwa. Ndio maana Bwana Yesu alisema, mwenye kuipenda dunia kumpenda Baba hakupo ndani yake. Na akaongeza akasema, yeyote anayetaka kumfuata Bwana Yesu, basi cha kwanza ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake. Hapo kwenye kujikana ndio wengi tunashindwa. Kujikana ni kukubali kuikataa dunia, kubali watu wakucheke.
Kuna watu ukiokoka wanakuona kama kichaa, hujielewi, umepitwa na wakati. Kubali, huko ndo kujikana. Kubali kuteseka, funga, omba, okoa roho yako, maana haina maana kuupata ulimwengu wote afu ukapoteza roho yako. Tuombeane sana kwa Mungu. Mungu atusaidie. Tumkatae shetani ili atukimbie, kimaneno, kimawazo, kimatendo. Tumuombe Bwana Yesu atusamee madhambi yetu kila mara. Tutubu. Tutubu kwa kujuta, kwa kutaja dhambi zetu tulizomkosea Bwana, ili vifungo hivi tuachie. Tumwambie Yesu, tunaomba utuweke free kupitia damu yako, kwa jina lako Bwana Yesu. Tujiweke huru kupitia yeye Bwana. Sikiliza, ili upone unahitaji nguvu ya Mungu, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, unahitaji ukombozi, unahitaji deliverance. Inabidi umkatae shetani, maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Sikiliza ndugu yangu, nikwambie, unahitaji usiwe mvivu katika maombi, umwombe Mungu, funga, jitoe kwa Yesu Kristo. Kumbuka maisha yetu yanahesabika katika hii dunia, na ukifa leo hii hakika utaangamia milele ndani ya vifungo hivyo. Kuna Wakristo wanaona aibu, au niseme tunaona aibu kuhubiri Injili wakati tunajua ya kwamba Yesu Kristo ametutuma tuhubiri Injili duniani kote. Kwa nini? Ili watu waokoke. Na alituambia ya kwamba watakapopotea watu hao, basi damu zao zitakuwa juu yetu. Tuhubiri Injili, watu wanaona aibu. Mkristo amekamatwa na pepo la kusengenya, kusema uongo, kuiba, kutamani vitu vya watu wengine. Mkristo amekuwa mataifa. Hebu piga magoti, tubu juu ya hili. Sikiliza ndugu yangu, maisha yetu ni mafupi sana, na hii dunia ina mengi, kwa sababu Biblia inasema baba wa dunia hii ni shetani, ambaye ni muovu, muongo, anatudanganya. Piga magoti chini, muombe Bwana akusamee. Piga magoti chini, badilika, kataa mapepo, kataa roho chafu, kataa roho ya kutosamehe, kataa roho ya kusengenya. Hayo ni mapepo yanafanya kazi ndani yako, yatakupeleka kuzimu milele. Biblia inasema ya kwamba walio wake wataisikia sauti yake. Amen.